Asante sana kwa nafasi hii. Huku ni nyumbani kabisa Mwanza. Mimi ni Mjita Ukerewe. Na nikiangalia vizuri hapa naona kabisa na kwa hiyo nipo nyumbani. Kwanza niwapongeze mafundi kwa kuitikia wito. Hii inamaanisha mnapenda mnachokifanya, mna nia nacho. Makofi kwenu, makofi. Makofi. Unajua ukifocus na kitu kimoja inakuwa rahisi zaidi kutoboa. Unatakiwa na nia. Mimi sijajua kama mna uzoefu na hichi kitu, ila kila ukoo unakuwa na mjomba mmoja ambaye anafanya kila kazi. Mpaka rangi yeye, sijui kuna kaburi halijachimbwa yeye, ana nafasi za jeshi yeye. Unakuwa ongo ongo. Wale waga watoboage ile kazi nyingi ila watoboi. Wanakuwa na simu mbili, moja ipo hapa nyingine hapa. Umesema unataka nini? Nyoka kwa ajili ya ngoma, nyoka ngoma, nyoka ngoma, nipe dakika 2. Imeisha hiyo. Hawatoboagi, si kwa nini? Mambo ukiona kitu kimoja umefocus nacho ni rahisi sana kutoboa. Ila mambo mengi mengi hivi inakuwa ngumu sana kwa sababu akili inakuwa juu juu. Hao wengi wanapenda kukaa kwa ndugu zao wa mjini. Wajomba. Leo yupo kwa huyu, kesho yupo kwa huyu. Sio, ni maskini sawa, lakini unajua sio kama maskini hatuna furaha sisi. Unajua kuna vitu vikitokea maskini vinatupa faraja sana. Hamna kitu sisi maskini tunapenda kama uende kwa ndugu zako matajiri alafu watoto wa pale wakakukumbuka. Yaani umefika pale, mimi naitwa nani? Anko Juma. Kana akili sana aka. Hii ni damu yetu hii. Na uchao unaanza hapo hapo, hii damu yetu. Anko unasikia? Hii damu yetu hii. Kwa hiyo tunapata faraja sana. Sio kwamba hatuna furaha. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana na cha msingi tutoboe bwana. Tutafute maokoto. Na kama unavyojua familia zetu za Kiafrika, ukitoboa ukoo mzima tunakuja kwako. Ba mkubwa atakuja, shangazi atakuja, watoto wao watakuja, bibi naye atakuja, afia hapo hapo kwako. Si umetoboa bwana? Utafanyaje sasa? Wote tunakuja hapo. Nimegusia swala zito kidogo, kifo. Ni swala zito, swala zito. Leo kwenye kifo hamna mtu anayejionaga star kwenye msiba kama yule ambaye alikuwa anamuuguza marehemu wakati anafariki yule. Si unajiona kwanza akaagi peke yake kwenye msiba. Kuta amezungukwa na watu kama 12 hivi, ametia nguo nyeusi. Na story nzima si anayo yeye, kwa hiyo anaweza kuibadilisha muda wowote. Na ile story haiji hivi hivi. Inapigwa katikati kilio. Kwanza kabla ya kuongea nasema, Mungu nipe nguvu. Shangazi umejua kuniweza. Ilikuwa saa 3 usiku hivi, saa 3. Shangazi akaniambia kafate maji. Nikaenda kufata. Narudi hivi chupa. Wanakuwaga mastaa sana wale. Ila ukiwa unalia bwana, kuna vitu vikutokea vinapoteza userious kwenye kulia. Kama chafya ije katikati ya kulia. Kwa sababu ujue chafya haijagi hivi hivi na process. Upo zako unalia vizuri kabisa. Ghafla tu unashangaa unafanya, watu si alikuwa analia, mbona ghafla anataka tuzomee tena? Acha! Userious wote wa kuonekana ana majonzi huyu. Lakini ndio kifo. Alafu kifo sasa ubaya wake hakichagui. Kinachapa umri yoyote wowote, haijalishi una hela hauna, popote ulipo. Mtu unaishi wilaya ya Hai ila unakufa. Unakufa hai. Kwa hiyo kifo hakichagui, lakini tupambane tuishi maisha mazuri. Sawa kuna kifo lakini hujui ni lini. Kwa hiyo tafuta maokoto, enjoy. Magic Builders wanatuletea bidhaa nzuri kabisa.
Tuzitumie kwenye ujenzi vizuri. Unapiga jengo lako watu wasema yes, kesho unaitwa tena. Kama mheshimiwa amesema hapa, mambo ya force account. Unakuwa unachagua fundi ambaye labda umwamini vizuri, lakini ukitumia product nzuri kama za Magic Builders umetoa jengo lako safi kabisa, kesho atakuita tena. Makofi. Utaitwa tena, maokoto yanazidi kujaa. Hamna kitu kinauma kama uzeeke bila maokoto. Kwa sababu kuaminika inakuwa ngumu uzee. Kwanza utapiga story gani? Unajua raha za story ukiwa unasimulia wajukuu zako, kuna vitu fulani uviongee vya kimaendeleo, vya kimafanikio. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1993 wakati natoka London, mpaka mjukuu anaogopa. London tena? Unajua ukiwa huna hela uzeeni, stori zako kubwa zinakuwa kuaminisha wajukuu kwamba na wewe ulikuwa mtu kati ya watu. Unamwambia wajukuu, umeona hichi kijiji hiki? Tangu 74 nipo hapa. Kwa nini wasikuite mchawi? Watu wanakuja wanaondoka, mimi nipo hapa hapa. Nini shida? Jisifie maendeleo. Alafu ukiwa umezeeka wajukuu wakiwepo pale unacheza na wajukuu zako. Unajua ukiwa na hela unaweza kumkumbatia mjukuu wako hata sekunde 20 hivi. Watu wanasema oh my god, so cute. Safi. Ila ukiwa hohe hayo umkumbatie binti mjukuu wako sekunde 2 tu. Mbona kama linamaanisha ili zee hili? Mwachie mtoto bwana. Hofu inatanda. Hela una. Lolote inaweza kutokea, hatukuamini. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuja hapa. Inamaanisha mnapenda mnachokifanya. Na mimi nawaombea mtatoboa tu sana. Tutafika vijana, taifa la kesho, tutafika. Na kama ni mzee pia tupambane ili ikifika 70 90 kule uwe na chochote kitu. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana.